Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi la yuhsa lahu adadu wa la yuhitu bihi al-aqlam wal madadu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ma zilna natahaddathu haula hayati Mus'ab, bado tunazungumzia maisha ya Mus'ab, wa ma laqahu ba'da ma aslama, na yale aliyomkuta baada ya kusilimu. Wa maratil ummu alkhadama, mama aliwaamrisha watumishi, qaila, hali ya kusema, khudhuhu ila ghurfatin baida, mkamateni na mumpeleke katika chumba kilicho mbali, qayiduhu bisalasila, mfungeni na minyororo, hatta nantahia min amri hadha din, mpaka tulimalize jambo la dini hii. Waqtada alkhadamu Mus'ab, watumishi walimpeleka Mus'ab ila ghurfatin baida, katika chumba kilicho mbali. Wa aghlaqu alayhi albaba, na wakamfungia mlango. Wajalasa Mus'ab hazina, Mus'ab akakaa hali ya kuhuzunika. Lam yakun yuridu an yu'dhiya ummahu abada, hakuwa anataka kumuudhi mama yake kabisa. Fahuwa daiman barra biha atufan alaiha, yeye siku zote ni mwenye kutenda wema, mwenye huruma juu yake. Yuhibbuhu min qalbihi, anampenda kutoka katika moyo wake. Wa yaarifu kaifa tuhibbuhu, na anafahamu namna gani mama yake anavyompenda. Walakinahu lam yuti'uhu abada fi ma'siyati llahi, lakini yeye hakumtii kabisa katika jambo la kumwasi Allah. La budda an yahraba min sijnihi, lazima akimbie kutoka katika kifungo hiki. Walakin kaifa, lakini anakimbiaje? Fi kulli sabahi kanat al-ummu tadkhulu al-ghurfa, kila asubuhi mama alikuwa anaingia katika hiko chumba. Watandhuru Mus'ab, na kumtizama Mus'ab, qaila, hali ya kusema, Mus'ab ibn al-Habibi, ewe Mus'ab mtoto wangu kipenzi, hal satuwafiqu ala ra'yi ummiki, je utakubaliana na rai ya mama yako? Watuhawilu iqna'ahu, akawa anajaribu kumkinahisha, bilaudati ila dini al-ajdadi, kurudi katika dini ya mababu.